DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya mchana.
Imetimia saa 7 kamili Afrika Mashariki, 6 kamili Afrika ya Kati, sawa na hapa Ujerumani. Hujambo basi na karibu katika matangazo yetu ya mchana. Kwa niaba ya wale wote utakaowasikia, mimi ni Tatu Karema.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Saumu Mwasimba, na kwanza ni muktasari wake. Zaidi ya watu 500 wauawa tangu yalipofanyika mapinduzi ya kijeshi nchini Myanmar. China yapunguza kwa kiasi kikubwa idadi ya viti vya wabunge wa kuchaguliwa moja kwa moja na wananchi katika bunge la Hong Kong. Na jumuiya ya kimataifa ya kutana kuichangia Syria. Habari kamili. Yangon. Idadi ya waandamanaji wanaounga mkono demokrasia waliouawa tangu alipofanyika mapinduzi ya kijeshi nchini Myanmar imefikia zaidi ya watu 500. Hiyo ni kwa mujibu wa shirika la kufuatilia hali ya nchi hiyo ambalo limetoa ripoti hiyo leo Jumanne. Shirika hilo la harakati za kuwasaidia wafungwa wa kisiasa AAPP limesema jumla ya waliouawa ni watu 510. Idadi hiyo imetajwa baada ya watu wengine 14 kuuawa mikononi mwa vikosi vya usalama siku ya Jumatatu. Hali inayozidi kuwa mbaya nchini Myanmar imeishtua jumuiya ya kimataifa na hasa vifo vya watu 110 vilivyoripotiwa siku ya Jumamosi, ambapo Umoja wa Ulaya uliita ni siku ya ugaidi. Mmoja ya makundi makubwa yaliyoko nyuma ya maandamano nchini humo jana lilitoa mwito wa kuyataka makundi yote ya kikabila ya Myanmar yenye silaha kuwaunga mkono waandamanaji, wito ambao pia leo hii umeungwa mkono na makundi matatu. Hong Kong. China imechukua hatua ya kupunguza kwa kiasi kikubwa idadi ya viti vya wabunge wa kuchaguliwa moja kwa moja na wananchi katika bunge la Hong Kong. Hatua hiyo ni pigo kwa jimbo hilo ambalo tayari linakabiliwa mara kwa mara na harakati za kupigania demokrasia. Mabadiliko hayo yametangazwa leo Jumanne baada ya kufanyika mkutano wa siku 2 wa viongozi wa juu katika bunge la China wenye mamlaka kutunga sheria za nchi. Katika muundo mpya, bunge la Hong Kong litatanuliwa kuwa na viti 90 na viti 20 tu ndivyo vitakavyokaliwa na wabunge wa kuchaguliwa moja kwa moja na wapiga kura. Katika mfumo wa sasa, nusu ya viti vyote 70 vya bunge hilo ndivyo vinavyokaliwa na wabunge wa kuchaguliwa na umma. Hatua ya China ni sehemu ya juhudi za awamu mbili za kutaka kuyadhibiti maandamano ya kisiasa na upinzani katika jimbo hilo la Hong Kong ambalo ni sehemu ya China, lakini imekuwa na mfumo wake wa kisiasa ambao una uhuru zaidi kuliko China. Brussels. Nchi kadhaa pamoja na mashirika ya kimataifa wako kwenye mkutano unaofanyika kwa njia ya video wa kusaidia kukabiliana na mgogoro wa kibinadamu unaoongezeka nchini Syria na nchi nyingine jirani, wakati ambapo vita vya wenyewe kwa wenyewe vikiingia mwaka wake wa 11 bila kuwepo ishara ya kupatikana suluhisho la kisiasa. Mkutano huo wa mwaka wa kuchangisha fedha kwa ajili ya nchi hiyo unasimamiwa kwa ushirikiano wa Umoja wa Mataifa na Umoja wa Ulaya. Waandaaji wa mkutano huo wamesema lengo kubwa la mikutano hiyo ya Brussels ni kuendelea kuwasaidia wananchi wa Syria na kuileta pamoja jumuiya ya kimataifa kuunga mkono suluhisho litakaloangalia hali jumla na la kuaminika la kisiasa katika mgogoro huo wa Syria. 9 kati ya watu 10 wanaishi katika kiwango kikubwa cha umasikini nchini humo na katika eneo la kaskazini magharibi mwa Syria, eneo ambalo liko mikononi mwa waasi, kiasi robo tatu ya wakazi wake milioni 4.3 wanakabiliwa na ukosefu wa chakula. Mkuu wa shughuli za kibinadamu katika Umoja wa Mataifa Mark Lowcock amesema kwa Wasiria kimekuwa ni kipindi cha miaka 10 ya vita na janga, na sasa janga la COVID-19 limesababisha njaa zaidi, utapia mlo na magonjwa. Mapigano yamepungua, lakini hakuna amani. Mnaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari inayowajia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Dar es Salaam. Polisi ya Tanzania imesema watu 45 walifariki kufuatia mkanyagano ulioshuhudiwa Machi 21 jijini Dar es Salaam katika tukio la waombolezaji kutoa heshima ya mwisho kwa aliyekuwa rais wa nchi hiyo John Pombe Magufuli aliyefariki. Kamanda wa kanda ya jiji hilo la Dar es Salaam Lazaro Mambosasa ameliambia shirika la habari la AFP kwamba kulikuwa na umati mkubwa wa watu waliotaka kuingia katika uwanja wa michezo Uhuru Na baadhi yao walikosa subira na kujaribu kuingia kwa mabavu katika uwanja huo na hatimaye kusababisha hali ya mkanyagano. Watu watano walikuwa wa familia moja kati ya watu 45 waliokufa katika ajali hiyo. Kisa cha mwanamke mmoja na watoto wanne kufariki katika ajali hiyo ndicho kilichoripotiwa awali, na idadi kamili ya waliokufa kwenye tukio hilo haikuwahi kutangazwa wakati huo. Kadhalika, kamanda huyu wa jeshi la polisi amesema watu wengine wengi walijeruhiwa, lakini wengi waliruhusiwa kuondoka hospitali. Kuwait. Serikali ya Kuwait imeingia madarakani baada ya kuapishwa bungeni hii leo. Shirika la habari la serikali KUNA limetangaza hatua hiyo ikiwa ni baada ya kipindi cha miezi kadhaa ya kuwepo mivutano kati ya bunge na waziri mkuu mteule, wakati nchi hiyo ikiwa inajaribu kuimarisha hali yake ya kiuchumi. Kikao cha kwanza cha bunge ambacho kimefanyika baada ya mwezi mzima wa kusimama kilichoagizwa na mtawala wa nchi hiyo pia kitaujadili muswada wa sheria unaohusu msamaha wa watu walioshtakiwa kwa kulivamia bunge mnamo mwaka 2011, ikiwemo wabunge wa zamani waliokimbilia nchi za nje. Waandamanaji kadhaa na wabunge walikusanyika nje ya bunge kabla ya kikao hicho katika kile kilichoonekana kama hali ya wasiwasi. Baada ya uchaguzi wa Disemba nchini Kuwait, wabunge wengi waliunga mkono muswada wa kutaka waziri mkuu Sheikh Sabah Al Khalid Al Sabah ahojiwe kuhusiana na masuala mbalimbali ikiwemo uteuzi wake wa mawaziri. Baraza la mawaziri lilichukua hatua kujiuzulu na Sheikh Sabah akateua baraza jipya mwezi huu. London. Viongozi zaidi ya 20 wa serikali pamoja na mashirika ya kimataifa wametoa mwito wa kuandaliwa rasimu ya kimataifa kwa ajili ya kuweka utayari wa kusimamia majanga kidunia. Mkataba huo unataja kwamba utasaidia kulinda vizazi vya baadaye. Hata hivyo, kuna maelezo machache tu ya kufafanua ni kwa jinsi gani makubaliano hayo yanaweza kimsingi kuzifanya nchi kuchukua hatua za ushirikiano wa pamoja. Katika maelezo yaliyochapishwa leo, mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus na viongozi wengine akiwemo waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson, waziri mkuu wa Italia Mario Draghi na Rais Paul Kagame wa Rwanda wametoa mwito wa kuwepo tena juhudi za pamoja za kuanzisha mifumo ya kuwa tayari kukabiliana na majanga na hatua za kuchukuliwa ambao utakwenda sambamba na katiba ya shirika la afya la Umoja wa Mataifa. Na hatimaye Berlin. Chama kikubwa kabisa cha wafanyakazi wa viwandani nchini Ujerumani na waajiri wamefikia makubaliano hii leo ambayo yanatoa fursa ya wafanyakazi kulipwa marupurupu ya kipindi cha korona ambayo yatatolewa mara moja. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Na miongoni mwa yale tuliokuandalia mchana leo, Daktari Philip Mpango apendekezwa kuwa makamu wa rais wa Tanzania. Umoja wa Mataifa wafanya mkutano wa kila mwaka kwa ajili ya kuwasaidia raia wa Siria, na ripoti ya pamoja ya utafiti wa shirika la afya duniani WHO na China kuhusu chanzo cha mlipuko wa COVID-19 yaonyesha kwamba maambukizo ya virusi vya korona yalitoka kutoka kwa popo kwenda kwa binadamu. Msikilizaji, tunaheshimu maoni yako na unaweza kuwasiliana nasi kwa kututumia ujumbe mfupi katika ukurasa wetu wa Facebook. Wewe tafuta tu DW Kiswahili uweze kujiunga nasi moja kwa moja. Na fulilizia nchini Tanzania, ambapo nchini humo hatimaye taifa hilo limepata makamu wa rais ambaye ni Daktari Philip Mpango baada ya jina lake kupendekezwa na Rais Samia Suluhu Hassan na kisha kupigiwa kura na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwandishi wetu Diokaji Makomba na ripoti ifuatayo.
Awali hali ya utulivu ilitawala ndani ya ukumbi wa bunge mara baada ya Spika Job Justin Ndugai kuruhusu mpambe wa urais kuingia ukumbini na kuwasilisha bahasha yenye jina pendekezwa la makamu wa rais, huku Spika Ndugai akipokea bahasha hiyo na kulitangaza jina hilo.
Mheshimiwa Rais anasema, Mheshimiwa Spika, nawasilisha bungeni jina la Mheshimiwa Philip Isidori Mpango.
Nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa waheshimiwa wabunge, kanuni zetu za Bunge hazijatoa mwongozo wa namna ya kuthibitisha uteuzi wa makamu wa rais. Hivyo kwa mamlaka niliyopewa na kanuni ya 5, ninatumia uzoefu wa jambo kama hili lililofanyika tarehe 13 Julai 2001 kuthibitisha uteuzi wa makamu wa rais. Mtakumbuka 2001 baada ya Mheshimiwa Omar Ali Juma kuwa amefariki, wakati tunamthibitisha Mheshimiwa Dr. Shein. Tutafuata utaratibu huo wakati huo. Kwanza nitamwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu atoe hoja fupi tu ya kulitaka bunge lithibitishe uteuzi wa makamu wa rais.
Mara baada ya kulitangaza jina hilo, mchakato wa bunge kulipigia kura ulifanyika na kwa kauli moja wabunge hao walilipitisha kwa 100% ya kura zote. Akizungumza mara baada ya jina lake kutangazwa bungeni kuwa ndiye makamu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Philip Mpango amesema hakutarajia kupata nafasi hiyo na kuongeza kuwa
ni heshima kubwa sana, sikuwahi kuota. Wakati naibu wangu hapa anajibu swali, nilikuwa nahangaika na mambo mengine ikiwemo na mishahara ya baadhi ya wabunge ambayo ilikuwa haijalipwa mpaka leo asubuhi. Nimetoka nje mara kadhaa kujaribu kuhangaika pamoja na malipo mengine, kwa hiyo sikuwa na nimepigwa na butwaa.
Kabla ya kushika nafasi hiyo ya makamu rais, Daktari Mpango alikuwa waziri wa fedha na mipango nchini Tanzania kwa kipindi cha miaka 6 na pia mbunge wa jimbo la Buhigwe mkoani Kigoma kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Daktari Mpango ametoa nafasi hiyo baada ya aliyekuwa makamu rais wa wakati wa uongozi wa hayati Rais Magufuli Samia Suluhu Hassan kuapishwa kuwa rais wa Tanzania kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya 5 hayati Rais Magufuli, na hivyo nafasi ya makamu rais kuwa wazi. Deo Kaji Makomba, DW, Dodoma.
Naam, kufuatia pendekezo hilo la makamu wa rais, nimezungumza na Marcel Hamdun, mchambuzi wa masuala ya siasa nchini humo, na ameanza kwa kuelezea kuhusu pendekezo hilo la Daktari Philip Mpango kuwa makamu wa rais.
Moja ni kwamba pendekezo hili linaweza likawa sahihi sana, kwa sababu unajua jambo moja ambalo watu wengi hawaliangalii zaidi ni kwamba wanaangalia makamu wa rais kama rais wa baadaye kwa upande mmoja, lakini jambo kubwa ni kwamba makamu wa rais, mbali ya kwamba anaweza kuwa rais baadaye, yeye ni msaidizi maalum wa rais mwenyewe, yani ndio mtu wake wa karibu anaweza kumtuma kufanya jambo, lakini pia ni yule mtu ambaye kwa msingi huo anakuwa anatakiwa aaminike zaidi na kiongozi aliyeko madarakani, kwa maana ya kwamba ukaribu wao, jinsi anavyomfahamu, wajihi wake na kadhalika, na jinsi gani anavyoweza kuwa na utii wa kutosha katika hilo. Maana wakitofautiana rais na subordinate wake ambaye ni makamu wake, bila shaka mambo yataharibika vibaya mno.
Naam, sasa ana nafasi gani katika kufanikisha ajenda za serikali ukilinganisha na utendakazi wake kama waziri wa fedha hivi sasa?
Kuna mambo mawili. Moja ni kwamba atakapokuwa amechukua madaraka haya akikubalika, bila shaka itakuwa ni kwamba atalazimika kubadili mwenendo wake katika masuala mbalimbali kwa sababu ni mpole mno, ni laini, na kwa bahati mbaya sana rais naye anaelekea huko, japokuwa si kihivyo, lakini kunahitajika aongeze kasi ya kusimamia, kusema, kupambana na kadhalika na kadhalika, na awe ni mtu mwepesi, maana amekuwa ni mtu kidogo si mkakamavu sana. Na swala hili kwa kuwa mama si mkakamavu, alihitaji mtu ambaye ni mkakamavu katika misingi fulani fulani, lakini mwisho ni kwamba lazima abadilishe tabia yake na mifumo yake ya utendaji, kwa maana ya kwamba si kana kwamba hajui kutenda, lakini kazi za waziri wa fedha na kazi za umakamu wa rais zinatofautiana kwa viwango vikubwa sana. Naam, na ndio ukweli wa mambo.
Na sasa ni changamoto gani ambazo labda huenda zikamkabili katika utendakazi wake kama makamu wa rais?
Changamoto ya kwanza itakuwa ni kasi, ule mwendo wa kasi na mchaka mchaka ambao nchi na rais mwenyewe ambaye amekuwa rais sasa hivi tayari walikuwa wameuzoea, ambalo naona kwamba itampa kazi kwa sababu atatakiwa kupambana mno na kupambana na kuelekeza na kadhalika na kadhalika. Ni jambo ambalo alikuwa la kwake. Lakini pili, staili yake ya uongozi bila shaka amekuwa ni yeye ni bureaucrat, ni mrasimu ambaye anadumu ofisini, si mtu wa kutoka hapa kwenda hapa. Lakini kazi anayoichukua sasa ni kazi ya kumsaidia rais ambayo anatakiwa afanye kazi kama rais wakati mwingine, kutekeleza maamuzi, kufuatilia maagizo na kadhalika. Lakini la tatu ambalo naliona zaidi ni kuweza kucope na mazingira, kutoka kwenye mazingira aliyozoea na kufanya kazi kwenye mazingira mengine. Hii nayo ni kazi kubwa sana.
Nam, huyo alikuwa ni Marcel Hamdun, mchambuzi wa masuala ya siasa nchini Tanzania. Bado nikisalia nchini humo ni kwamba polisi imeripoti kuwa watu 45 walifariki dunia wakati wa mkanyagano uliotokea jijini Dar es Salaam wakati wa hafla kumwaga aliyekuwa rais wa nchi hiyo Daktari John Pombe Magufuli. Kamanda wa kanda la jiji hilo Lazarus Mambosasa ameliambia shirika la habari la AFP kwamba wananchi waliokosa subra walianza kusukumana na kusababisha ajali hiyo. Nimezungumza na Ann Henga, mkurugenzi wa kituo cha haki za binadamu, kuhusu tukio hilo, na kwanza ameanza kwa kuzungumzia tangazo hilo.
Swala la ripoti hii iliyotolewa na polisi tumeiona na kuna mambo kadha kadha ya kujitafakarisha. Kwanza kauli kwamba ile swala la wao kubanana na kusongamana mpaka wakafariki wengine mpaka wengine wakaathirika, kwamba ni kosa lao, sisi tunaona ni kujitoa kwenye wajibu, kwa sababu serikali ina wajibu wa kulinda usalama wa wananchi wake. Na serikali inalinda kwa namna gani? Inalinda kwa vyombo vyake vya dola, polisi na vyombo vingine vya dola. Kwa hiyo inaposema kwamba sababu yao ni kama unamlaumu mtu ambaye ameathirika. Kwa hiyo serikali inapaswa yenyewe ndio ihakikishe usalama hao watu, na kama imetokea bahati mbaya kama ilivyotokea, basi inatakiwa kuomba radhi, kusema kwamba hatukujua watu watakuwa wengi, hatukujipanga, hatukupanga majeshi yetu kwa wingi, kwa hiyo usalama wao umekuwa hatarini na wengine wamefariki kabisa.
Na labda nani
tunaona kama ni kujitoa kwenye wajibu.
Na labda unaona nani anapaswa kuwajibishwa na ajali hii na vifo hivi?
Usalama wa raia uko chini ya jeshi la polisi. Ndio maana mikusanyiko yote polisi wana jukumu la kuhakikisha kwamba watu wanakaa kwa usalama, iwe ya mikusanyiko ya amani, iwe ni maandamano, iwe chochote kile, wana hilo jukumu. Kwa hiyo walipaswa kutuomba radhi wa Tanzania kutokana na swala hilo, lakini sio tu kutuomba radhi, kuhakikisha kwamba kwa mikusanyiko mingine basi wanajipanga mapema na kuweka askari wengi zaidi, na wangejua tu, kwa sababu watu walianza kuja wengi polepole, baadaye wakaanza kuwa wengi. Kwa hiyo walipata kuleta majeshi mengi zaidi au maaskari wengi zaidi waweze kulinda usalama.
Na nini
pia baadaye kwenye matukio mengine ya mazishi waliondoa ili kwenda kuona mwili. Kwa hiyo hayo yangeweza kuwa yameonekana kuanzia siku ya kwanza kwamba watu wamekuwa wengi sana, basi watu waone jeneza badala ya kuona mwili.
Na sasa ni kitu gani kilipaswa kufanywa kuona kwamba haki inatendeka kwa waliohusika katika ajali hiyo ama familia zao?
Kwa familia husika kwa kweli hatuwezi kuwarudishia wapendwa wao, hawawezi kulipwa fidia kwa mujibu wa sheria zetu za sasa hivi, hawawezi kufanya chochote. Ni ile kuonyesha kwamba kwa utu kwamba kosa limetokea, tunawajibika kuhakikisha kwamba tunaomba radhi, haitatokea, kwa sababu haitarudisha waliofariki. Yani tunataka serikali ingeonyesha au chombo cha dola cha polisi kingeonyesha kwamba kinasikitishwa na mambo yaliyotokea. Kuna uzembe uliofanyika. Kama kuna mtu ambaye ni askari alitakiwa alete maaskari wengi zaidi, achukuliwe hatua yule yule ambaye alipaswa kuhakikisha kuna usalama pale uwanjani.
Ni Ann Henga, mkurugenzi wa kituo cha haki za binadamu nchini Tanzania.
DW tunavuma kwa kishindo.
Tunapozidi kusonga mbele ni kwamba Umoja wa Mataifa leo unafanya mkutano wa tano wa kila mwaka kwa ajili ya kuwasaidia raia wa Syria wanaokimbia vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa muda wa miaka 10 nchini mwao na sasa wakiwa wanakabiliwa na janga baya duniani la COVID-19. Katika mkutano wa leo ambao uliandaliwa na Umoja wa Ulaya, Umoja wa Mataifa utaziomba nchi wafadhili kuchangia kiasi cha hadi dola bilioni 10. Zaidi na Saleh Mwanamilongo.
Dola bilioni 4.2 zinawekewa malengo ya kuwasaidia raia walio ndani ya Syria na zingine bilioni 5.8 ni kwa ajili ya wakimbizi na nchi zinazowahifadhi katika Mashariki ya Kati. Mkuu wa masuala ya kiutu wa Umoja wa Mataifa Mark Lowcock amesema miaka 10 iliyopita imekuwa ya kukata tamaa na maafa kwa Wasiria, akiongeza kwamba maisha yamekuwa magumu, uchumi kuporomoka na COVID-19 imesababisha njaa zaidi, utapiamlo na magonjwa.
Our ability to deliver aid.
Uwezo wetu wa kupeleka misaada na kuepusha hali mbaya zaidi kwa mamilioni ya raia utategemea maamuzi mazuri ya kisiasa na ukarimu wa kuchangia fedha kutoka kwa jumuiya ya kimataifa.
Watu wapatao milioni 24 wanahitaji msaada wa kiutu, ikiwa ni sawa na milioni 4 wa ziada ukilinganisha na mwaka uliopita. Idadi hiyo ni ya juu kabisa toka kuzuka machafuko ya Syria yaliyosababisha vita vya wenyewe kwa wenyewe mwaka 2011. Lowcock amesema vita vimepungua, lakini matumaini ya amani bado ni madogo.
Mapigano baina ya jeshi la Syria na waasi yamepungua toka kutiwa saini makubaliano ya amani mwaka mmoja uliopita. Hata hivyo, ndege za kivita za Urusi, Irani na Syria zinaendelea kuyashambulia maeneo yanayodhibitiwa na waasi. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anatarajiwa kuhutubia mkutano huo wa leo Machi 10, siku ya maadhimisho ya miaka 10 ya vita vya Syria. Guterres alisema kwamba nchi hiyo inapitia madhila ambayo nusu ya watoto wa Syria hawajaishi siku moja bila vita na ambako asilimia 60 ya watu wako kwenye hatari ya kukosa chakula. Kwenye taarifa ya pamoja, mashirika ya Msalaba Mwekundu na Hilali Nyekundu yalitoa mwito kwa wafadhili wa kimataifa kuchangia fedha kwa ajili ya ujenzi wa Syria, hasa zaidi huduma za afya, maji na umeme. Khalil Hubaiti wa shirika la Hilali Nyekundu nchini Syria amesema kuwa miundombinu za nchi hiyo zimechakaa. Umoja wa Ulaya unaoandaa mkutano huo umesema ujenzi wa miji ya Syria utahitaji mabilioni ya dola zaidi. Mkuu wa kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu Peter Maurer alihimiza nchi zenye nguvu kufikia makubaliano ya amani badala ya kuendelea na mikutano ya kila mwaka ya wafadhili kuhusu Syria. Amesema wahudumu wa misaada ya kiutu wako kwa ajili ya kusaidia, lakini dhamana kuu ni kwa pande husika katika mzozo huo.
Ni ripoti yake Saleh Mwanamilongo, shukran sana. Ripoti ya pamoja ya utafiti wa shirika la afya duniani WHO na China kuhusu chanzo cha mlipuko wa COVID-19 inaonyesha kwamba maambukizo ya virusi vya korona kutoka kwa popo kwenda kwa binadamu huenda yalipita kwa mnyama mwingine na sio kutoka maabara. Mengi zaidi na Sylvia Mwehozi.
Hata hivyo, utafiti huo umetoa mwangaza kidogo wa jinsi gani mlipuko huo ulianza na unaacha maswali mengi bila ya majibu, lakini ripoti hiyo imetoa maelezo ya kina kwa nini watafiti wamefikia hitimisho hilo. Timu ya watafiti imependekeza utafiti zaidi katika kila eneo, kasoro katika nadharia ya kwamba virusi hivyo vilianzia maabara, dhana ambayo iliwahi kuelezwa na rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kuwa miongoni mwa sababu za mlipuko wa virusi vya korona. Pia inasema kwamba dhana ya virusi hivyo kusambaa kupitia soko la vyakula vya baharini katika mji wa Wuhan, China, ambako kisa cha kwanza kiligundulika, haikuwa na uwezekano mkubwa. Ripoti hiyo ambayo inatarajiwa kuwekwa hadharani hii